Kunichukulia mi bwanangu.
Kwa hiyo maana yake ni tabia kumbe kuwa na kumbe ni tabia yake kudanga.
Hiyo tabia anayo kweli.
Huwa anadanga. Labda kwa upande huo, labda sasa kwa upande wa Jaki. Jaki mpaka sasa hivi yuko wapi?
Jaki mpaka sasa hivi yupo kijijini, alitibiwa hospitali, yupo kijijini huko ndo anakoishi.
Anaishi na nani kule labda?
Anaishi na shangazi yake.
Anaishi na shangazi yake. Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii ya Mikwele TZ, kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupita katika ukurasa huu, tunaomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kutani on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata new update ambazo zitakuwa zinakujia hivi punde. Mbele yako ni dada ambaye yeye ni rafiki wa yule aliyetobolewa macho. Dada, mambo vipi?
Hapi.
Habari ya uzima, za kazi?
Nzuri tu. Nzuri.
Bwana dada, kuna kisa fulani ambacho kimetrend huko mtandaoni. Tunasikia ni rafiki yako bwana katobolewa macho. Pole kwa hilo.
Asante.
Unaweza ukatupitisha kwenye mkasa mzima kwamba ilikuwaje kuwaje mpaka rafiki yako akatobolewa macho?
Ndio.
Okay. Anza kutusimulia.
Rafiki yangu alikuwa ni muuni sana. Nilikuwa nikimsihi namwambia bwana acha hiyo tabia, akawa hataki kunisikiliza. Siku hiyo mme wake akawa amesafiri, ameenda safari ya mbali huko, yeye akarudi na huyo mwanaume. Karudi na huyo mwanaume, kumbe mme wake hajasafiri.
Labda huyo mme wake alikuwa anafanya kazi gani huyo mme wake aliyerudi naye nyumbani Jaki?
Alikuwa anaendesha magari makubwa.
Ehe.
Akawa ameondoka akajidai kama amesafiri, kumbe yupo. Baada ya hapo amerudi nyumbani kamfumania Jaki. Mimi nikampigia Jaki simu, bwana wako nimemuona anakuja nyumbani. Lakini yeye hakutaka kunisikia na ile simu. Mara kidogo nasikia unaitwa huko. Nikaenda. Kufika pale nakuta ndani wanapigana, wanapigana. Bwana kamtoboa macho, Jaki anashindwa kuona, mimi nikaanza kupiga kelele kwa watu wanisaidie. Lakini haikuwezekana, huyu rafiki yangu aliumia sana.
Labda unaweza ukatuambia labda Jaki mpaka hilo tukio linatokea. Jaki ndo tabia yake ya mara kwa mara, kwa sababu Jaki wewe ni rafiki yako, si ndio? Kama Jaki ni rafiki yako, means siri zake zote utakuwa unazifahamu, si ndio?
Kuna baadhi ya siri nyingine nazijua, nyingine sizifahamu.
Ehe, tunataka siri hizo ambazo wewe unazifahamu. Labda siri hiyo ni ipi?
Jaki bwana ni tabia yake sio nzuri, wanaume wengi, maanake hata mimi mwenyewe alishawahi kunichukulia mme wangu.
We alichukua bwana wako Jaki? Ehe.
Nikamsihi akasema samahani mwenzio sitarudia, bahati mbaya.
Ehe.
Kwa hiyo nikaachana naye kwa ajili ni rafiki yangu, tumetoka mbali.
Ehe.
Nikaamua tu nimwache, nikawa nimemsamehe. Akaniambia sawa, tuendelee tu na maisha mengine, nitaendelea tu kumuita huyu shemeji yangu, mimi sitarudia tena kuwa naye.
Labda huyo mwanaume ambaye alikuja nayo Jaki, labda baada ya mume sasa kumfumania, huyo mwanaume alikimbia, alibaki au ilikuwaje?
Mwanaume huyo alivyoona amemuumiza, aliondoka, alikimbia, akamwacha hapo.
Ehe.
Ndio baadaye watu wakasema tumpeleke hospitali. Tukampeleka hospitali, akaenda pale akatibiwa, mpaka saa hizi hata macho haoni.
Haoni. Labda na huyo bwana ambaye sasa mimi nazungumzia ule mchepuko sasa, baada ya kufumaniwa ule mchepuko ulibaki na wenyewe ulipigwa au ilikuwaje kwaje? Tusimulie kwenye huu mchepuko huu.
Mchepuko baada ya kuona amefumaniwa, baada ya yule kaka mme wake wa Jaki kumshika tu Jaki, mchepuko alipata nafasi ya kukimbia.
Alikimbia.
Alikimbia. Na mimi mwenyewe simjui, simuelewi alikotokea.
Lakini Jaki labda ni tabia yake kwamba tabia yake ya umalaya labda ni tabia yake ambayo moja kwa moja, kwa sababu ni rafiki yako, ni kwamba ndo tabia yake halisi au yani ilikuwa siku moja tu?
Kiukweli, yani mimi ndo mara ya pili kumsikia haya mambo. Ni ili alilofumaniwa yeye na mme wake na lingine.
Okay. Labda sasa, labda madam, kwa sababu Jaki wewe ni rafiki yako, si ndio? Huyu bwana yake wewe unapohisi labda bwana yake alikuwa yuko sahihi kweli kumtoboa macho, unafikiri ndio ilikuwa ni adhabu sahihi kupewa Jaki baada ya kufumaniwa?
Hapana, yani ni hasira za yule mwanaume, kwa sababu hata mwanaume mwingine akikukuta na mwanaume ambao yani amekufumania naye lazima atakufanyia vitu vibaya kwa wakati huo.
Kwa hiyo unataka uniambie kwamba mume alikuwa yuko sahihi kumtoboa macho?
Kumtoboa macho alikuwa hayupo sahihi, ila tu ni hasira alizotumia, kwa sababu Yaani pale ina maana Jaki angesababisha hata kuuana na yule mwanaume aliokimbia. Kwa hiyo hasira zikamshika yule kaka, akaamua kumtoboa toboa yeye mwenyewe Jaki.
Labda alimtoboa kwa kutumia nini?
Dispisi.
Alikuwa na dispisi. Ni silaha gani nyingine ambayo alikuwa nayo?
Mimi niliona tu ana dispisi na kumpiga, alikuwa anampiga tu mangumi na ile dispisi kumtoboa toboa basi.
Ya. Labda sasa baada ya hapo unaweza ukatupitisha kidogo, baada ya hapo mume baada ya kufanya hilo tukio ni kwamba alielekea wapi? Aliendelea kubaki au ilikuwa?
Alipofanya hilo tukio, yani baada ya kufanya hivyo akaamua kuondoka. Tukawa tunamwambia usubiri, usubiri uje ujibie, akawa anasema mimi naondoka zangu, sina habari na huyo Jaki tena. Akawa anaondoka, anakoelekea sisi hatujui.
Na amezaa naye watoto?
Hana mtoto naye.
Hana mtoto naye.
Ndio.
Okay. Labda baada ya hapo Jaki baada ya hapo ni nini kilitokea? Mlipiga labda simu polisi kwamba ije au mlienda kwa mwenyekiti au na mwenyekiti alikuwepo?
Tulienda tu kwa mwenyekiti. Mwenyekiti akasema tumwaishe hospitali. Tukamwaisha hospitali.
Mlipofika hospitali labda nini kiliendelea?
Hospitali walisema huyu mtu mumpeleke kwanza polisi. Tukampeleka kwanza polisi, akachukua PO3. Alivyochukua ile PO3 wakatuambia tumpeleke hospitali aende akatibiwe. Akaenda kutibiwa hospitali. Ndio baada ya hapo amekaa kidogo hospitali, alipokuwa anaendelea vizuri kidogo ndo akarudishwa kijijini.
Kwa hiyo ni kwamba asili ya Jaki maana yake ilikuwa ni kudanga.
Asili yake yani yeye alikuwa asikii. Maana kila nikimwambia Jaki acha huo umalaya hataki. Jaki acha huo umalaya hasikii. Kwa hiyo sasa naona ni siku ya mwisho ilikuwa imefika.
Labda wewe sasa unawapa unatoa neno gani kwa wanawake wengine?
Mimi nawaambia wanawake wenzangu, yaani jamani tuache umalaya. Tuache kwa sababu kuna siku tutakufa, unapigwa visu, unachomwa macho kama Jaki. Kwa hiyo yani tuache hizi tabia, tuendelee tu kuishi vizuri. Kama mtu una mume wako, endelea kuishi na mume wako. Yaani uishi tu vizuri na watu, usipende kudanga, kuiba waume za watu. Ndio hivyo ninavyowaambia wanawake wenzangu.
Labda mwisho wa siku maana yake mwisho wa siku labda sasa Jaki unamshauri nini?
Jaki mwenyewe namshauri saizi amejifunza na ameshakuwa tayari kipofu, hasa amejifunza kama hivi kaharibiwa maisha yake. Kwa hiyo saizi atulie tu, amuombe Mungu, aende kanisani, amuombe Mungu, basi aendelee na maisha.
Yeah. Okay, asante. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupita ukurasa huu, tunaomba uweze kusubscribe na kulike ili kuweza kupata mikasa mbalimbali ambayo itakuwa inakujia hivi punde, na kutakia utazamaji mwema na siku njema. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare, na kutakia siku njema. Chao, asante.